Bila shaka basi katika Pitapita za kwangu kuna maeneo kadha wa kadha nikafika, na kama vile nilivyokuahidi pale mbeleni, kuna eneo moja ambalo nilifika kule Australia, na yasemekana kwamba kuna mbunge mmoja ama kiongozi mmoja wa kisiasa ambaye alifika mahali na redio moja ikaweza kumnukuu ama kuongea kumhusu kwamba anavalia vibaya kama kiongozi, na ilipomnukuu hivyo akatrend kiasi katika taifa hilo la Australia, na kidogo pia akakasirika, akaudhika na akasema, oh, mnasema navaa vibaya. Akaenda akachukua ule mfuko wa plastiki, ile paper bag, ile ambayo huwa anapewa na ya kuweka takataka, ile nyeusi kubwa, wakararua vizuri, akatengeneza ni kama anakata pa kuingiza mikono, alafu akaivaa kama nguo. Akasema sasa mlisema nilivaa vibaya na sasa kwani mnanipatia nguo, pesa za kununua nguo za kuvalia, za kununua nguo, pesa za kununua nguo eti. Sasa kiongozi surely. Anyway, yalifanyika kule nchini Australia. Nikatoka kule nikasema acha nirudi nchini Kenya tujue basi ni yapi yamejiri papa hapa. Lakini kabla nifike Kenya nikaenda kule Dar es Salaam. Nikapitia pale Dar es Salaam kule Tanzania, eneo linajulikana kama Muhimbili, Muhimbili kule Tanzania, ambapo kuna kisa haka kimoja kilitokea, ambapo mwalimu mkuu mmoja alipata mwanafunzi mmoja na hatia katika shule moja, na kumpata na hatia akamtuma nyumbani, enda ulete mzazi, maana kule unajua shule zaendelea. Akamwambia enda nyumbani ulete mzazi kwa sababu ya makosa ambayo amefanya. Kijana akakuwa mjanja, akaenda akachukua mzazi mwitu, yani si mzazi wake, lakini akachukua mzazi fulani ambaye si mzazi wake, aenda ajifanye tu ni mzazi wake. Kwenda kumbe mwalimu mkuu anajua mzazi wake vizuri. Unajua iliyotokea ni yapi basi? Maana umeenda na mtu ambaye anadanganya, kumbe mwalimu mkuu anajua na mzazi wako. Je, sijui kama ulifanya hivyo ukiwa high school? Haya. Nikasema achana na hayo, nikatoka kule, nikavuka milima mabonde mpaka kule eneo la Kericho, Nyakach. Inaitwa Nyagacho kule Kericho, ambapo si kuna mama mmoja hapa alichemka vibaya wakati ambapo basi alipoacha duka lake likiwa wazi. Unajua umechukua binti yako anakufanyia biashara kwenye duka lako, alafu ukienda pale unapata kumbe binti yako aliolewanga. Akacha duka wazi akaolewa. Korona itatuonyesha mambo. Na ni mwanafunzi. Aya, nimeacha. Nimalizie eneo la Baba Dogo hapa jijini Nairobi, ambapo sasa kuna kioja kilizuka katika ploti moja mtaani hapa, ambapo kuna msichana mmoja naye alipofika mahali caretaker akaangalia akaona wewe hujalipa rent kwa muda. Na alipoangalia kweli msichana huyu hana pesa. Amesimamisha kazi kwa sababu ya mambo ya corona. Kwa hivyo alipoenda akamfungia nyumba, juu hajalipa miezi kadhaa, caretaker akaenda akafunga, akachukua padlock akafungia kwa nyumba hiyo mwanadada. Mwanadada naye alipokuja akapata kumefungwa. Alichokifanya ndio kinashangaza zaidi, kwamba aliamua akaenda akakwama kwa nyumba ya caretaker, akamwambia nitalala kwako ama unifungulie nyumba. Na caretaker ni mwanaume ambaye anaishi peke yake. Sasa akiwa wewe utamfungulia nyumba aende na hajalipa rent ama alale kwako? Haya ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo.